I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
And yes, it's a breaking news that many Kenyans have been expecting and many Kenyans have thought of it and are very happy after it have already occurred, ambapo huyu jamaa ambaye alikuwa ndio mtangazaji ama ndio kiongozi wa lile tutasema board ambayo inahusiana na masuala ya uchaguzi na kudeclare ambaye amechaguliwa Kenya, ambaye amewin ama ameshinda uongozi wa urais pamoja na ubunge pamoja na ugavana na useneta, ameaga dunia, ambaye anaenda kwa jina Wafula Chebukati. Wafula Chebukati aliugua maradhi ambayo hayakutangazwa na familia wazi wala hayakuwekwa wazi na familia kwenye media ili ijulikane anaumwa ama anaugua na maradhi gani. Lakini hapo jana familia iliweza kuitwa kule hospitali na kuelezewa ya kwamba Wafula Chebukati ni mgonjwa mahututi na amewekwa kwenye chumba cha hatari ama ICU ili familia iulizwe endapo wataruhusu ile life supporting machine iweze kuzimwa kwa sababu ha respond chochote, mwili hauitikii lolote alipokuwa. So nimekuletea baadhi ya jumbe ambazo Wakenya hapa wameweza kueleza furaha yao baada ya kupata hizo news za kwamba Wafula Chebukati ameweza kuaga dunia, kwani twatarajia kama ule msemo unaosema ya kwamba maiti hasemwi vibaya siku zote, na tukatarajia ya kwamba watu watajidanganyisha aziniani, watafanya kama wanadanganya as if yani hawaridhishwi na kuondoka kwake, ama hatuwezi tukasema hawaridhishwi na kuondoka kwake, tunaweza tukasema ya kwamba wanasikia kuumia ama wameona kama wamepoteza mtu wa maana Kenya. But mostly of the news that are happening or most of the information that is going on ni kwamba Kenyans are very much happy, ama a big number of Kenyans are very much happy after receiving this news of Wafula Chebukati ya kwamba ameaga dunia. So sitataja majina, lakini itasoma kama ilivyo. Mbona hakuna breaking news kwa Citizen? Huyu mdada ameuliza mbona Citizen National Television hawajaweka breaking news kuhusiana na Wafula Chebukati. Mwingine akakuja hapa akasema very nice, very nice information. Mwingine akakuja akasema ai aje, he should come back to life with immediate effect. He can't just create a problem and run away from it. Yani anasema no way, lazima afufuke arudi kwenye maisha kwa sababu hawezi akatupa shida na atutoroke atuachie shida. Chebukati, you failed us but you have passed. Yani Chebukati ulituangusha, lakini sahi umepita, umeenda zako. He decided to live without opening the server, a true definition of over my dead body. Yani aliaga ama ameaga dunia na hakufungua zile server ambazo ODM wakati ule walikuwa wanamuinsist ya kwamba afungue server ili waweze kuona mshindi rasmi, either ni Uhuru Muigai Kenyatta ama ni Raila Amolo Odinga. Na ikaja pia vile vile akasisitiza kwamba afungue server ili ijulikane mshindi ni Raila Amolo Odinga ama mshindi ni Ruto, William ambaye anamuita Kasongo. Aha. He failed us but he has passed again. Mbona sioni breaking news? Mbona sioni breaking news? Someone tell which month we are in, cause what do you mean how many leaders have died this month? Of course huu mwezi ama huu mwaka toka 2025 uanze, Kenya viongozi wengi wamefariki mpaka sasa tunavyoongea. Kama huyu Wafula Chebukati amefariki, kuna wabunge wawili tayari ambao wamekuwa declared, mbunge mmoja na seneta mmoja amekuwa tayari declared kufa, na huyu mwingine atakuwa ni kiongozi ama atakuwa ni mtu ambaye ni mashuhuri nchini, watatu kufariki vile vile. Kasongo really mastered the rules of power, which state that once you got into power, destroy the kingmaker Chebukati and the king in waiting Gachagua. Yani William Samoei Ruto ambaye amekuwa abbreviated kama Kasongo hapa anaelewa maana ya kwamba ukiwa kwenye power, yani ukiwa kwenye uongozi, kumaanisha hakikisha ya kwamba poteza yule ambaye amekuweka kwenye uongozi ambaye ni Chebukati tayari, na mwingine ambaye anafaa kusubiria ni Gachagua. Huyu ndo ameongea haya hapa. I don't know why I'm glad. Am I that diabolic? Sijui kama amaanisha nini. Okay. That's sad man. Huyu ameonyesha huruma yake. We will never know the truth, yani hatutawaijua ukweli. Ai amshe akuje afungue server.
How is he running away? Yani huyo amshwe bana, asikufe tu hivyo hivyo, amshwe aje afungue server tujue ukweli, asikimbie tu hivi hivi. May his soul rest in peace. May his soul rest in eternal peace. May the good Lord comfort his family and the difficult time. Nashukuru alidungwa dawa aende polepole, no witness. The thing he did to us, Mungu amsamehe. Yani anashukuru ya kwamba alidungwa dawa, huyu jamaa akufe polepole na hakuna ushahidi wowote ambao umeonekana. Rest in peace Chris Msando. Kuna jamaa ambaye alikuwa anaitwa Chris Msando ambaye alikuwa anahusika na IT Kenya, ambapo aliuliwa wakati ule ambapo ulikuwa kunaenda kwa uchaguzi wa Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo alisemekana ya kwamba yeye angekuwa kama kizibo cha kufanya uwizi wa kura usiendelee, hivyo basi akauliwa. Na yote hii inasemekana Chebukati alihusishwa pia. Chebukati should come to life. He can't cause all these problems then he run away from them. Aha. Nashangaa mbona hauko kwa media house jamani, you qualify. Aha, oh, alikuwa ameongelesha. Okay, fine, thank you. Is it this set with issues of people get there with health issues that deteriorate with the responsibility they get in those appointments? Kivuitu and now Chebu, rest in peace. Kivuitu ni yule pia ambaye alikuwa pia chairman wa IEBC pia, that ilikuwa iko na jina lingine, lakini hapo so unaona hawa watu wote ambao wanachukua hichi kiti kuwa viongozi ama kuchagua viongozi ama kudeclare washindi wa viongozi, kikweli wanapelekwa mbio na mwisho wa siku wengi wao huwa hawazidi, kwa sababu Chebukati nitakwambia ako na 63 years mpaka sahihi amefariki na miaka 63. Why do they always die like this after election? I'm not going to answer this question. May his soul rest in peace. Condolences to the family. May condolences from the Kondole. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wacha nipe Mungu wangu Jet Li and helicopter style sasa. Never play with Kenyans. Umbwa yeye. Yani usicheze na Wakenya, umbwa yeye. Rest in peace to him. Otherwise ni starehe kubwa sana kwetu. Okay. Ni sherehe kubwa kwetu. Okay. Rest in peace mentor. Kwa hivyo ni mentor, ana mamenta pia. Okay. So it's true. Aha. How long have you been waiting to post this statement? Raila alienda Pembe Tanzania just after the disputed election. Why do you think he went there to do what? Wakati Raila Amolo Odinga alishindwa na William Samoei Ruto aliweza kwenda zake Tanzania na kukaa kwa mapumziko. Sasa huyu anasema kwamba Raila alienda mambo yake kule, ndio maana Chebukati ameisha. All Kenyans who are being deducted taxes should be celebrating. Yani Wakenya wote ambao wanapunguziwa ama wanapelekwa mbio na tax ya Kenya wanafaa washerekee kifo cha Chebukati. I will never be an IEBC chair. That seat way. Yani sitawahi kuwa chairman wa IEBC kwa sababu hicho kiti. Could he be one of the senior government official that certain prophets prophesied last year that he will pass away and people will celebrate? Last year kulikuwa na certain prophet ambaye alisema kwamba kuna someone from the senior government officials ambaye ataweza kufariki na endapo atakufa Wakenya wengi watasherekea kifo chake, na basi sahihi Wakenya wengi wanasherekea kifo chake vile vile. Sasa huyu anauliza, je, ni yeye ambaye alitabiriwa ama kuna mwingine? Tuendelea kusubiri. My sincere condolences to the family. Wo, kumbe speculation come out the truth. Of course, the government killed him. He has a lot of secret that he can tell the remain alive. Yani serikali huenda ikawa imemuua kwa sababu ako na siri kubwa ambayo serikali ikiamua kuchujishwa basi watasemea serikali itakuwa pabaya. So he gave us Kasongo against us will they he gave us Kasongo against our will. Then he goes and leave us kuteseka na hiyo choice yake. Huyu anatupea middle finger. Yani money can't buy life, yani maisha hayawezi nunua uhai. So many people died because of his greed for money. Now not even that money could save him. Yani watu wengi waliweza kufariki kupitia greed, yani ni uchoyo nitasema, ya pesa ambazo alikuwa amekuwa offered na serikali, na basi agundue ya kwamba pesa hazinunui uhai. You all know what happened, yani nyote mnajua kitu gani ambacho kimetokea. Nitakuachia ujumbe wa William Samoei Ruto hapo ambaye atamalizia kwa statement yake kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati.
We salute with great admiration the steadfast and the steadfastness, integrity, and leadership through example that Wafula Chebukati provided at the IEBC.
It's KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share this video.
It is this uncompromising commitment to his constitutional responsibility that enabled Chebukati lead IEBC in learning effectively from the 2013-2017 elections to deliver an election that met the highest standards and, in fact, that was unstealable. It takes a person who can stare death in the face and nevertheless pursue the right course of action to uphold, protect, and defend our constitutional values and principles, and to enable the legitimacy and to enhance the legitimacy of our institutions as our brothers in the IEBC did. The IEBC had three such people, just three. Even though they were in the minority, they were enough to do the right thing.